Rais William Ruto amekuwa na wakati mgumu akiwa katika ziara yake hapa jijini Nairobi, haswa katika eneo la Mathare ambapo alikuwa akihutubia wananchi. Pale vijana ambao walikuwa na ghadhabu walimkejeli na kumrushia maneno wakitaka kuondoka katika mkutano huo. Rais alilazimika kuwaita vijana hao kutulia ili kuwahutubia katika hadhara hiyo. Rais alikuwa akizungumza baada ya kufungua rasmi majengo ya bei nafuu ya serikali hapa jijini Mathare na baadaye kukutana na wananchi kuuza sera zake baina ya Rais William Ruto na kinara Raila Odinga.
Vijana hoye! Vijana hoye! Kwa hiyo program ya affordable housing nimesema na nimemwambia contractor, wale watakaofanya kazi hapa kwa hiyo program ya affordable housing ni vijana 2,000 wa kutoka hapa Mathare. Vijana muko? Vijana muko? Hebu nione wala vijana wanasema wako tayari. Vijana muko tayari? Jambo la nne, mimi nimefurahi kwamba MCA wetu pamoja na gavana wetu wame-upgrade ile facility ya hospitali. Sasa leo tumekuja kufungua hiyo dispensary hapo iweze kusaidia watu wa Mathare. Wapi makofi ya mjumbe wetu MCA wa hapa? Wapi nduru ya gavana wetu Mheshimiwa Sakaja? Hawa jamaa kwa kuungana wanatufanyia kazi mzuri pale kwa mambo ya hospitali. Pia watu wa Kosovo oye! B4 oye! Githathuru oye! Mimi nimekuja hapa kwa sababu hapa kwenu iko giza, hakuna stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa sikizeni. Mimi nimemwambia waziri wetu wako hapa sasa, nimekuja na Waziri Opiyo Wandayi, na nimemwambia Waziri Opiyo Wandayi ya kwamba watu wa hapa Githathuru, watu wa Kosovo na B4 hawawezi kuendelea kukaa kwa giza, na ndio sababu hiyo mimi nimempatia miezi 4 peke yake. By August, kufikia Agosti, watu wa hapa wawe wamewakisha stima kama watu wa Kenya sehemu zingine na watu wa Nairobi sehemu zingine. Mathare hoye! Mathare hoye! Basi mimi nimefurahi sana. Nataka nimshukuru mjumbe wenu Bwana Oluoch. Amenisukuma sana. Amenisukuma kama wheelbarrow. Ati ndio TVET ijengwe, affordable housing ijengwe, tujenge primary schools hivi ndio Mathare ipatilike. Sawa sawa. Mwisho, vijana wa Mathare, munajua jana tuli launch program ile ya Nairobi River Regeneration, na mimi nimeamurisha ya kwamba tuongeze vijana wafike vijana 40,000 katika program ya Climate Works. Tunaelewana? Na vile vile jana niliamurisha ya kwamba hawa vijana wanaofanya kazi hiyo ya Climate Works waongezewe kakitu ndio dunia iweze kusonga mbele. Na hiyo kazi mimi nitafanya kwa sababu tunataka tuwapange. Tumekubaliana jameni? Mimi nawapenda sana. Mimi na Walombotof. Asante sana kwa kunikaribisha. Wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki.
Mheshimiwa Rais amekuja hapa mambo ya maendeleo. Kitu ya kwanza Rais amekuja hapa kwa sababu ya shule yetu ya TVET. Hiyo TVET itahakikisha vijana wengi wamepata ufundi ili waweze kujisaidia kimaisha. Jambo la pili, rais amekuja hapa mambo ya affordable housing. Alikuja hapa last year akaahidi manyumba na amerudi leo kuanzisha hiyo manyumba. Kitu ya tatu ambayo imetuleta hapa ni mambo ya hospitali ambayo county government imefanya hapa na sisi kama national government tunashirikiana. Jambo la mwisho ambayo nataka kusema ni kwamba mmeona juzi rais na aliyekuwa waziri mkuu sasa wamesema wangetaka sisi zote kama taifa la Kenya tuwe na umoja, tuachane na ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kidini, tuwe taifa moja ili tusonge mbele tukiwa pamoja. Kwa hivyo mimi nawauliza tuunge mkono rais wetu, tuunge mkono serikali na national government na county government ziendelee kufanya kazi pamoja. Wacha sasa nimuite governor wa jiji la Nairobi, Mheshimiwa Sakaja atusalamie.
Haya, watu wetu wa Mathare.
Ita Esther, naita mjumbe wa Mathare.
Kumi ngapi? Kumi ngapi? Haya, sitasema mambo mengi kwa sababu mdosi ashaongea. Wangapi mmefurahi kuona President Ruto hapa kwetu leo hii? Tumefurahi rais amefika hapa. Your Excellency, mimi nataka kukuomba jambo moja tu. Rais wetu ambaye tunampenda, hawa vijana wetu wanalipishwa kutumia hii kiwanja ya mpira, walilipishwa 5,000, wengine 3,000. Your Excellency, jana uliona tulifungua kiwanja kule California. Tunakuomba hii kiwanja hata with just 40 million tunaweza kuwa na turf, tukuwe na basketball, tukuwe na netball, yote inaweza hapa. Vijana wetu watafurahia, kwa sababu michezo inasaidia vijana wetu waache mambo ya madawa, inasaidia vijana wetu waache mambo ya uhalifu. Ni kweli? Wangapi mnataka kiwanja? Wacha nione kwa mikono wale wanaambia rais atupatie kiwanja. Na najua rais wetu atasikia hiyo na atajibu. Ya pili, rais ameonyesha vile anajenga madarasa. Mheshimiwa Oluoch anajenga mashule. Mimi nangoja tu anamaliza kujenga, mimi naleta chakula kwa watoto.
Your next.
Ndio hiyo.
Dakika moja.
Wajenge madarasa, mimi niweke dishi na kaunti. Hiyo ni sawa?
Yes.
Tuendelee kukaa pamoja kama watu wa moja. Watu wa Mathare, nataka kuuliza swali moja. Mnanisikia? Nataka kuuliza swali moja. Hapa Hospital Ward kuna ukosefu ya stima ambayo ina affect kabila moja peke yake. Si ni kila mtu anaafektiwa? Kuna njaa ya Mjaluo tofauti na ya Mluya. Kuna njaa ya Mkisii tofauti na ya Mkikuyu. Tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila.
Kabisa.
Tusikubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila. Tubaki kama kitu kimoja.
Kimoja.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante, asante. Wacha sasa nimuite Esther Passaris, Women Rep wa Nairobi. Your next. Wacha nimuite Mheshimiwa Oluoch, mbunge wa Mathare. Your next.
Vijana waende wasome hapa kwa TVET. Rais ametengeneza mambo ya mashule hapa Mathare. Mr. President, Your Excellency, I have only one last request. Watu wa Mathare pastors waliniomba kwamba wanataka ukuje ushiriki na hao. That is the only request that I want them to deliver here. Watu wa Mathare wanataka ukuje hapa, ukuje ushiriki na hao kwa kanisa. Asante sana na Mungu awabariki.
Mathare! Mathare! Hospital! Hospital! His Excellency, tunakushukuru, asante sana. His Excellency, hizi nyumba tunaomba zikimalizwa, watu wa Mathare waliumia. Tunaomba His Excellency watu wapewe hizi nyumba hata kama ni bure, si ndio? His Excellency, tunakuomba pia vijana wapo waweza kupata hizo kazi na uturudishie stima. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Pesa ngapi mnalipishwa? Sasa wacha nitangaze hivi. Mathare oye! Mathare oye! Sikizeni, kwa sababu hii kiwanja ni ya ndugu zetu polisi, namna hiyo, na hawa polisi wanaishi katika manyumba ambayo sio mazuri. Nimeamurisha Waziri Alice tujenge manyumba hapa mazuri ya kisasa ili askari wetu waishi mahali pazuri. Na tukifanya hivyo, hii kiwanja, mimi namwambia Sakaja sasa akuje atengeneze hii kiwanja, aweke turf kwa hii kiwanja, aweke mahali ya football kwa hii kiwanja, aweke mambo ya netball kwa hii kiwanja, aongeze volleyball kwa hii kiwanja, na hakuna tena kulipa pesa kwa hii kiwanja. Basi mimi nasema asante sana. Hapa niko na dada yetu anaitwa Karen Nyamu. Wapi makofi ya Karen Nyamu? Niko na Mheshimiwa Aladwa, niko na Mheshimiwa Orero, niko na mama wetu Mama Elachi,